Mbunge wa jimbo la Mbagala Abdallah Jafari Chaurembo ametolea ufafanuzi kwa wananchi waliobomolewa nyumba zao katika kata ya Toangoma eneo la NSSF Vikunai. Ameyasema hayo leo wakati akitoa majibu katika ziara yake iliyofanyika Agasti 25 mwaka 2024. Na katika upande wa wananchi wameeleza changamoto zao za ardhi, ambapo wameeleza miongoni mwa changamoto hizo ni urasimishaji wa maeneo pasi na kuwa na taarifa, huku wakilalamikia uwepo wa kiwango kikubwa cha fedha za urasimishaji.
Mheshimiwa Mbunge, nimebomolewa vyumba hivi viwili na nimeona hali niliyokuwa nayo hii. Nina miaka karibu 80, nafikia kwenye 90. Nitakuja mbunge kwako kuomba kila siku, naomba hela ya kula, na wewe una familia yako. Nikajenga kadarasa pale, nimekusanya watoto na kaa nao. Leo amekuja kuandika XP 115. Wameniambia nilipie 11,975,000. Nitazipata wapi mimi? Mheshimiwa Mbunge, uniangalie. Utuangalie wana mama wa Malera, utuangalie baba, utuangalie. Rais yuko wapi jamani?
Kinachotushinda leo na ndio maana tunakaa hapa ni haya urasimishaji ambao unasemekana umefanyika, kwamba ili kufanyiwa urasimishaji tunatakiwa kulipa hivi ambavyo wanavitamka humu ndani. Mimi nimepigiwa hesabu humu ndani nilipe shilingi tuseme milioni 8. Sasa milioni 8 hii inatakiwa kulipwa kwa temu, kwamba nilipe asilimia 30 ndani ya mwezi mmoja, asilimia 30 ya milioni 8. Baada ya hapo nilipe shilingi asilimia 70 ya hiyo hela kwa siku 90, ina maana miezi mitatu. Sasa nataka niseme kitu kimoja mheshimiwa. Leo unatuona tumekaa huku, kuna wengine tuliuza nyumba za ulisi huku tukagawana, mwenye 700,000 laki ngapi tukanunua huku. Leo hii mimi nafanya kazi SIDO kutengeneza majiko. Nikijitahidi sana labda kwa siku naweza nikapata shilingi 10,000, 15. Hivi kwa 450,000 ambayo labda mimi naweza nikaikusanya, nina watoto wanasoma, ninatakiwa familia ile. Je, nina uwezo kweli wa kutoa hiyo asilimia 30 ambayo wanaisema kwa muda huo? Kwa sisi ombi letu kwanza, kiwango hichi kilichowekwa ni kikubwa mno.
Katika hotuba yake mbunge huyo ameeleza iko haja kwa wananchi kuwa na majibu juu ya mambo mbalimbali yanayotokea ikiwemo swala zima la urasimishaji.
Ya kwanza, kama NSSF wamekubali kuturasimishia, tunataka tujue gharama hizi wanazotaka tulipe tutakabidhiwa na hati miliki ya maeneo haya. La pili, mamlaka ya upangaji ni halmashauri ya manispaa ya Temeke. Tunapolipia maeneo haya, mamlaka ya upangaji ikituambia hiki ni chanzo cha maji, sisi tutakuwa wageni wa nani na hela tushalipa NSSF? La tatu, mamlaka ya upangaji, Wizara ya Ardhi pamoja na manispaa, wakisema ile sheria ya mita 60 kutoka kwenye bonde haituruhusu kuwapa hati miliki na eneo hilo mnapaswa mje mtoke. Wale ambao wapo karibu na bonde watakuwa wageni wa nani? Ni swali ambalo nachukua na nyongeza ya hili jambo. Unatuambia tulipe kwa square mita na umekadiria square mita zangu, njoo nionyeshe mipaka yangu.
Aidha, Abdallah Chaurembo amewataka wananchi kuendelea kuwa na subra katika kipindi hiki ambacho anawasilisha hoja zao kwa ajili ya kutatuliwa.
Niwaombe sana, tuwe na subira. Mmenipatia ardhi hii ni ya Rais Samia. Mmiliki wa ardhi nchi hii ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sote tumepewa vibali vya muda. Wapo waliopewa miaka 33, wapo waliopewa miaka 99, na ndio maana serikali ikitaka kupitisha jambo la maendeleo, ipo sheria inaruhusu kufanya fidia maeneo hayo. Kwa hiyo naomba mkiamini chama chenu, mumwamini rais wenu, na bahati nzuri nimeshaomba appointment na waziri mpya. Bahati nzuri waziri mpya wa ardhi ndio alikuwa anaisimamia NSSF. Katolewa kule, sasa hivi kaja kuwa waziri wa ardhi. Nilimuomba kipindi kile tuje Deo Ndejembi na Jerry Silaa. Kabla hatujapanga kuja, mabadiliko ya mawaziri yakatokea. Sasa hizi waziri wa ardhi mwingine, kwa hiyo tutakuja ili tuone namna gani tunarekebisha haya mambo. Na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, kama nitaweza basi niwafikishe huku waje kuona uhalisia wenyewe.
Katika mazungumzo yake na wananchi, Abdallah Chaurembo amewataka wananchi kuweza kulipia kiasi cha awali ili kuweza kufanikisha swala zima la urasimishaji.
Niwaombe jambo moja, na sita kulisema, lakini naamini mimi litatusaidia. Kila mmoja wenu akalipe walau 20,000 katika hiyo control number tuliyopewa. Tafsiri yake nini? Tayari tushaweka commitment, tumelipa. Na ndio maana katika maswali yangu nilikuwa nauliza, tunaweza tukampata mmoja aliyelipa? Lengo langu atusaidie, kwa sababu hili ni janga letu lote. Inawezekana mtu kalipa 50,000 tu ndio ikawa fimbo ya yote hayo. Mimi niwaombe kama litawapendeza na litakuwa zuri, mwenye 20,000, mwenye 50,000 akalipe. Na ikiwezekana mkishakulipa nikusanyiwe hizo slip za malipo ili iwe bezi ya mimi kwenda kufuatilia wananchi wangu kulingana na uwezo wao. Tumeanza hapa. Tumeanza hapa kwa maana tumetii. Lakini hoja zetu, kwanza gharama kubwa. Pili, tunataka mamlaka ya upangaji ambayo ni Wizara ya Ardhi na Halmashauri waje watuthibitishie tunapoendelea kulipa tutaendelea kuwa salama.
Lakini swali ni je, ni nini hatma ya wakazi wa eneo la NSSF Vikunai? James Mosha, HOTBIZ TV.